Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naomba kutumia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Spika na wewe mwenyewe, waheshimiwa wenye viti wa Bunge kwa kuendesha vizuri majadiliano kuhusu mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa, lakini pia mwongozo wa kuandaa mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka 2016-17, hotuba ambayo niliwasilisha tarehe 1 Februari 2016. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kutambua michango iliyotolewa na kamati ya bajeti chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Hawa Abdurahmani Ghasia, mbunge wa Mtwara Vijijini, lakini pia msemaji aliyekuwa msemaji wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kuhusu Wizara ya Fedha na Mipango, Mheshimiwa David Ernest Silinde, mbunge wa Momba. Ninawashukuru waheshimiwa wabunge wote waliochangia kwa kuzungumza au kwa maandishi. Wabunge 121 wamechangia kwa kuzungumza na 30 wamechangia kwa maandishi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, kwa kunipatia dakika zake 10 ili niweze kuzitumia kutoa majumuisho haya. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwanza nianze na ushauri wa waheshimiwa wabunge ambao ulisisitizwa sana. Na kwa kuwa tulichowasilisha ni mapendekezo ya mpango na waheshimiwa mawaziri wenye dhamana ya kusimamia sekta mbalimbali walipata nafasi ya kutoa maelezo yao, basi nitakuwa na machache sana ambayo nitasema juu ya sekta moja moja. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ujumla tumepokea ushauri mzuri ambao naomba kuliahidi bunge lako tukufu kwamba tutautumia kuandaa rasimu ya mpango wenyewe, lakini pia kuandaa mapendekezo ya kiwango na ukomo wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2016-17, na taarifa zote mbili zitawasilishwa kwa wabunge tarehe 11 Machi 2016 ambayo itakuwa ni siku ya kazi, siku ya Ijumaa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nieleze mambo makubwa ambayo yalisisitizwa sana na waheshimiwa wabunge. Kwanza, waheshimiwa wabunge wameshauri kwamba tuweke nguvu kubwa katika ukusanyaji wa mapato kutoka katika vyanzo vya sasa na vyanzo vipya ili kuongeza bajeti ya maendeleo na kuhakikisha fedha inatolewa kama ilivyopangwa. Lakini la pili, ilisisitizwa kwamba ni lazima sasa tuongeze uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa umeme. Tatu, ujenzi wa reli ya kati na matawi yake yote nchini kwa kiwango cha standard gauge. Nne, kwamba serikali ipeleke fedha zaidi kutekeleza programu na miradi ya maji mijini na vijijini kwa matumizi ya binadamu, mifugo, viwanda na umwagiliaji, lakini ikiwa ni pamoja na dhamira ya serikali ya kupunguza adha kubwa kwa akina mama. Swala lingine ambalo tumepokea ni kwamba ni lazima katika mpango ujao tuendeleze jitihada za kujenga na kuimarisha miundombinu ya bandari, reli, barabara, viwanja vya ndege na kuboresha huduma husika ikiwa ni pamoja na usafiri katika maziwa makuu na bahari kwa kununua meli mpya na kukarabati zilizopo. Ushauri mwingine, tumeshauriwa kwamba mpango ujao usisitize kutenga na kupima ardhi kwa ajili ya kilimo cha mazao na ufugaji ili kuepuka migogoro na kulipa fidia ya ardhi kwa ajili ya viwanda. Vile vile ilisisitizwa kwamba tuwekeze zaidi katika kilimo cha mazao, mifugo, uvuvi na misitu ili kiweze kutupatia chakula cha kutosheleza mahitaji ya ndani na kuuza ziada nje, lakini pia mazao mengine kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya malighafi za viwandani na masoko ya kikanda na kimataifa. Tulipokea ushauri pia kwamba shirika letu la ndege ATCL lifanyiwe mageuzi makubwa, yani restructuring, na kununua ndege mpya kwa kuhusisha taasisi zinazohusika na utalii ili kuwa na national airline endelevu na yenye ufanisi. Mheshimiwa Naibu Spika, ilisisitizwa pia kwamba ujenzi wa viwanda uanze kwa kufufua viwanda vilivyopo na vile vinavyotumia malighafi zinazopatikana hapa nchini, hususan viwanda ambavyo vitatumia ngozi, lakini pia viwanda vya nyama, maziwa, matunda, asali, mbao, pamba, korosho, mafuta ya mbegu, uchakataji wa samaki na kuongeza thamani ya madini. Mheshimiwa Naibu Spika, ushauri mwingine tulioupokea na ulisemwa sana ni kwamba viwanda vidogo vipewe msukumo pamoja na kulinda viwanda vya ndani dhidi ya ushindani mkali kutoka nje. Lakini pia kwamba elimu inayotolewa iwiane na mahitaji ya viwanda, lakini hususan rasilimali watu yenye uwezo na ujuzi, na ilisisitizwa sana, Mheshimiwa Naibu Spika, elimu ya ufundi na ufundi stadi. Jambo lingine ambalo waheshimiwa wabunge walisisitiza ni kwamba sera ya elimu msingi bila malipo iende sambamba na uboreshaji wa miundombinu ya elimu, hususan ujenzi wa madarasa, vifaa vya maabara, upatikanaji wa madawati na kuhakikisha kwamba walimu wa sayansi wanakuwepo. Mheshimiwa Naibu Spika, tulipokea ushauri kwamba katika mpango ujao ni muhimu kuongeza kasi ya kuboresha mazingira ya uwekezaji na kufanya biashara nchini, lakini pia kupiga vita rushwa, urasimu, kuboresha miundombinu na kuharakisha maamuzi. Yalisemwa mengi, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme moja la mwisho ambalo lilisisitizwa sana, nalo ni kwamba mpango wa maendeleo 2016-17 ujielekeze katika miradi inayogusa maisha ya watu na hasa makundi ya watu maskini na wale wenye mahitaji maalum. Na baadhi ya maeneo yaliyosisitizwa ni barabara za vijijini, nyumba za walimu, zahanati na vituo vya afya, lakini pia programu kwa ajili ya kuwawezesha wachimbaji wadogo na maeneo yenye uzalishaji mkubwa wa mazao ya kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kueleza baadhi ya maeneo makubwa ambayo yalisisitizwa sana na waheshimiwa wabunge, sasa naomba uniruhusu nianze kufafanua baadhi ya hoja ambazo zilijitokeza, na naomba nianze na zile zinazohusu uchumi jumla. Hoja moja ilikuwa kwamba kasi kubwa ya ukuaji wa uchumi wa takribani 7% haigusi maisha ya wananchi wengi, hasa wanaoishi vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kuwa uchumi wa taifa Umekuwa kwa kasi kubwa. Kwa zaidi ya muongo mmoja na nusu sasa, uchumi wa taifa letu kwa maana ya real GDP growth umefika wastani wa 7% kwa mwaka. Na Tanzania ni miongoni mwa nchi 10 ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi kubwa katika bara la Afrika. Na kwa kipindi cha miaka mitano iliyopita 2010 2014, uchumi wa taifa ulikuwa kwa wastani wa 6.7%. Mheshimiwa Naibu Spika, kiwango cha umaskini kikipimwa kwa mahitaji ya msingi, yani basic needs poverty, kimepungua kwa takribani 6.2% kutoka 34.4% mwaka 2007 mpaka 28.2% mwaka 2012. Na hili lilitokana kwanza na kasi kubwa ya ukuaji wa uchumi, lakini pia juhudi za serikali katika kuboresha upatikanaji wa huduma muhimu hususan maji, afya, elimu na ujenzi wa miundombinu.